Maswali ni mengi. Kwa nini Simba ama uongozi wa Simba uliamua kuwaleta TP Mazembe katika siku ile ya Simba Day ambayo itafanyika Septemba 19? Nazungumzia ni kama siku 4 zimesalia ili iweze kufika Septemba 19 kwa ajili ya mashabiki wadau wa soka wa Simba kwenda kufurahia tamasha lao lile la Simba Day ambalo wenyewe wanakuambia sasa hivi ni one team one dream. So moja kati ya kitu ambacho nataka nikusogezee ni kuhusiana na kwa nini uongozi wa Simba uliamua kuwaleta TP Mazembe. Lakini kabla sijaendelea, na kuomba kama ndo mara ya kwanza kabisa uende ikawa unapata nafasi ya kupitia chaneli yetu hii, hebu gusa hayo maneno mekundu yanayosomeka subscribe hapo chini. Lakini kama ushagusa, hebu achana nayo. Hii ni kumaanisha kwamba utakuwa umeungana na wanafamilia wa Talent Online TV. Lakini pia Instagram, Facebook ni Talent Online TV. Hakikisha unatufuatilia kule kwa ajili ya update. Basi Simba Day ni Simba versus TP Mazembe, lakini pia hii ndo sababu ya kwa nini Simba wameamua kuwaleta DRC Congo, yani ya TP Mazembe. Sawa, msimamo wa ligi kuu DR Congo uko vipi? Namba 1 anashikilia TP Mazembe akiwa na pointi 53, Vital Club ikiwa na pointi 48, lakini Maniema Union ikiwa na pointi 46, Motema Pembe pointi 42, Group Bazano pointi 37. Sasa kwa ligi kuu Tanzania bara, Simba ina 88, Yanga pointi 72, Azam FC pointi 70, Namungo FC pointi 64, Polisi Tanzania pointi 55. Naomba nirudie. Ni kwamba msimamo wa ligi kuu DR Congo, TP Mazembe ndo inaongoza ikiwa na pointi, imemaliza ikiwa na pointi 53, Vita Club pointi 48, Maniema Union pointi 46, Motema Pembe pointi 42, Groupe Bazano pointi 37. Kwa Tanzania tunafahamu Simba ilimaliza ikiwa na pointi 88, Dar es Salaam Young Africans 72, Azam FC pointi 70, Namungo FC pointi 64, Polisi Tanzania pointi 55. Mchezo mitano wote wametoa ubingwa kwenye ligi zao. Ha? Michezo mitano, yani wote wametoa ubingwa kwenye ligi zao. Huu mchezo unakutanisha mabingwa jamani. Tukutane Septemba 19 Jumapili kwenye dimba la Benjamin Mkapa. Hii ni moja kati ya kitu ambacho nataka nikwambie kwamba ndio kitu kikubwa ambacho kiliwashawishi viongozi wa Simba, kamati nzima kuwaalika DRC, TP Mazembe ya DR Congo kuja kumenyana nao kwenye mchezo huo. Tunaweza tukasema ni friendly match katika tamasha lile la Simba Day, kwa sababu ukiangalia Simba yenyewe imemaliza ikiwa inaongoza ligi kuu ikiwa na pointi 88, lakini pia TP Mazembe imemaliza ikiwa na pointi 58, au sio? Kwa hiyo 53. Kwa hiyo ukitoa 88 kutoa 83 unapata kitu kama 55, ya 55. 8 5 35 35 ya 35. Kwa hiyo ni vitu ambavyo unatakiwa kama mtu ambaye unafuatilia soka uwe na unajua kuvifuatilia. Bwana, ndo mambo yalivyo hivyo. Mimi niseme sina la ziada, nikutakia utazamaji mzuri wa vipindi vyetu vingine. Kwa heri.